Leo tutaangalia properties of whole numbers. Hizi ni sheria au tabia za whole numbers. Kwa hiyo ndio zinaitwa hivi properties au laws of whole numbers. Na hizi zipo tano. Kwa hiyo tutaziangalia properties tano kwenye kipengele hichi. Hizi ni closure property or law, commutative property, associative property, distributive property na identity property or law. Kwa tunaanza na closure property. Property hii inasema kwamba whenever you perform operation of addition or multiplication in whole numbers, the result is also a whole number. Kwa hiyo kila unavyo multiply, unavyozidisha au kujumlisha whole numbers zozote, jibu lako litakuwa ni whole numbers. Mfano, example, nikichukua 4 jumlisha 8 ni 12. Zote hizi ni whole numbers. Nikichukua 3 mara 3 ni 9. Zote hizi ni whole numbers. Kwa hiyo nikijumlisha au nikizidisha whole numbers, jibu nitakalopata nalo litakuwa ni whole numbers. Hiyo ndo closure property. Ya pili ni commutative property au law. Sheria hii inasema kuwa the order, ikimaanisha kuwa ni mpangilio ambao whole numbers are added or multiplied. Mpangilio ambao whole numbers zinakuwa zinajumlishwa au kuzidishwa does not change the answer. Haubadilishi jibu. Kwa mfano, nikichukua 2 jumlisha 7 napata 9. Na nikichukua 7 jumlisha 2 napata tena 9. Kwa unaona mpangilio hapa nimechukua 2 imeanza, 7 imefuatia. Hapa 7 imeanza, 2 ndio imefuatia. Kwa hiyo mpangilio unaopangilia haubadilishi jibu lako, jibu litazidi kuwa lile 9. Tuangalie na mfano mwingine wa kuzidisha. Naona hapa nikichukua 3 nikizidisha kwa 2 napata 6. Lakini pia nikichukua 2 nikizidisha kwa 3 ni 6 vile vile. Kwa hiyo mpangilio ndio commutative property, sheria ya commutative ndio iko hivyo. Mpangilio ambao nitapangilia namba zangu haujalishi, jibu litakuwa ni lile lile kama tunavyoona hapa. Sawa. Tuangalie property nyingine. Sheria ya tatu ni ya associative property ambayo inasema the order in which brackets appear when adding or multiplying whole numbers does not change the answer. Ikimaanisha kuwa mpangilio wa mabano, tulikuwa tunafanya hesabu zetu kama ni za kujumlisha au kuzidisha, sehemu unapoweka mabano hayabadilishi jibu. Tuangalie mfano. Mfano nikichukua 2 plus 3 plus 7, lakini 2 na 3 ndo zipo kwenye mabano haya. Hii itakuwa ni sawa na 2 plus 3 plus 7 tena, mabano haya yakiwa yako kwengine. Kwa kama hapa najua kabisa nikichukua 2 na 3 ni 5, 5 nikijumlisha na 7 ni 12. Lakini pia naweza nikachukua 3 na 7 ambayo ikawa ni 10, alafu nikijumlisha 2 ni 12. Kwa hiyo ni kile kile, mpangilio wa mabano haujalishi kwenye kujumlisha na kwenye kuzidisha pia. Kwa tuangalie property nyingine ya 4, distributive property or law. Sheria hii sasa inasema ukiwa na namba zozote tatu, A, B na C, basi A ukizidisha B jumlisha C ni sawa sana ukachukua A ukamweka peke yake na B na A ukamweka peke yake na C, ndio hizi hapa A na B na A na C, na hii inaitwa distributive property. Kudistribute maana yake ni kama kugawa kitu. Kama ni distribute maembe mawili nitayagawa kwa kama nina watu wawili basi kila mtu nampa embe moja na embe moja. Hapo nimedistribute. Kwa hiyo hapa ni distribute A kwenye huyu B na C. Kwa hiyo nitamdistribute A kwenye B kama hapa na nitamdistribute A kwenye C kama hapa. Kinachounganisha ni kujumlisha. Sawa. Mfano nikichukua huu hapa ni 2, nataka nizidishe kwa 4 jumlisha 5. Kwa hiyo ni sasa nikichukua hii 2 nikaizidisha kwanza kwa 4, alafu nikachukua hii 2 nikaizidisha kwa 5 kama hapa. Ambapo nitapata 2 na 4 ni 8, 2 mara 5 ni 10. Kwa jumla itakuwa ni 15. Ningeweza pia kuchukua huku 4 jumlisha 5 ikawa 9 nikaizidisha kwa 2, nayo pia itanipa 18, lakini hiyo itakuwa ni associative property tena. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, sio associative, samahani. Itakuwa ni nimeifanya ni kama nimesolve tu hii bracket kwanza, alafu ndio nimekuja kuzidisha kwa 2.
Kwa kudistribute ndio hivyo, tunaidistribute hii 2 kwa 4 na 2 kwa 5 kama unavyoona hapa. Na hii inakuwa ni kwenye kujumlisha na kuzidisha tu. Properties nyingi ambazo tumezisoma leo, almost zote kwanza, zina deal na kujumlisha na kuzidisha. Kwa hiyo mweke hiyo akilini. Alafu tuangalie property ya mwisho sasa ambayo ni ya identity. Identity property inasema kuwa when a number a mfano is operated by another number, unaifanyia operation na namba nyingine, alafu jibu linabakia vile vile a, basi hiyo namba ambayo umeifanyia operation ndio inaitwa identity. Sawa. Sasa kuna identity ya addition na kuna identity ya multiplication. Kwenye kujumlisha, kila namba nitakayojumlisha kwa sifuri basi itanipa namba ile ile. Mfano nikichukua 3 jumlisha 0 nitapata 3. Nikichukua 2 jumlisha 0 2. Nikichukua 10,000 nikijumlisha kwa 0 nitapata 10,000 ile ile. Kwa hiyo for addition identity yake ni 0. For multiplication sasa identity nitakayokuwa natumia ni 1. Yaani nikichukua 3 mara 1 jibu nitapata 3. 4 mara 1 nitapata 4. Nikichukua 10 mara 1 nitapata 10. Kwa hiyo identity ya multiplication ni 1. Kwa hiyo nadhani hapo tushaelewa nini maana ya identity property. Hivyo ni kwa namba a ukioperate na namba nyingine jibu likabaki vile vile a, basi hiyo namba unania nayo inaitwa identity. Na hizo ndio properties of whole numbers. Mpaka hapo property 5 tushazikava. Tutaendelea kwenye somo lijalo na BODMAS. Thanks.